Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza kabisa shukurani zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, ambaye kwa fadhila zake ametujalia tena na akatupa taufiki tukaweza kukutana siku ya leo kama ada yetu, tukiwa na lengo moja tu la kuzielekeza shida zetu, matatizo yetu kwake yeye, kwani yeye ndiye mwenye kutatua changamoto na shida za waja wake. Fursa hii ni fursa adhimu, na yoyote anayeafikiwa kuipata fursa hii basi amepata fahari kubwa na neema kubwa. Ni muhimu kwake yeye kutamka kalimatu shukri, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, siku zote tumekuwa tukielezana na maneno haya nimekuwa nikiyakariri mara kadhaa, ya kwamba mwanadamu hana silaha kubwa mkononi mwake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama silaha ya dua. Hii ni silaha kubwa sana, na ukiitumia silaha hii kuyalenga matatizo, elewa kwamba hiyo silaha itayasibu hayo matatizo, haina kawaida ya kukosea. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-duau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Yusibu wala yukhti'u, silaha hii ikililenga tatizo inalisibu lile tatizo, wala haiwezi kulikosa. Leo tunayo mashakili mengi, matatizo mengi. Wapo ambao wanasumbuliwa na maradhi na wamekwisha yapeleka maradhi yao sehemu nyingi tofauti tofauti, yamekosa ufumbuzi. Kubwa ninalokueleza, shida yako hii ya maradhi mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana uwezo wa kutatua changamoto zako. Lakini si lazima iwe ni maradhi tu. Kuna mwingine ana matatizo katika uchumi wake, kula yake ni ya tabu, vaa yake ni ya tabu, Wakati mwingine hana hata mahala pa kuishi, amepanga, kuipata kodi ni tabu. Hata ikitokezea ameumwa hata homa, kwenda kujitibia ni tabu. Uchumi unasumbua. Min al-asma'illahi ta'ala, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa raziqu, yeye ndiye mwenye kugawa riziki. Zielekeze shida zako za kiuchumi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatatua changamoto zako za uchumi. Lakini pia miongoni mwenu wapo ambao ni wafanya biashara na mnafanya juhudi kubwa katika biashara zenu, lakini kila unapohangaika kufanya biashara yako hufanikiwi. Umekuwa ni mtu wa kufeli na kuishia madeni. Min al-asma'illahi ta'ala, miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa al-fattahu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufungua. Muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulieni biashara. Ana uwezo wa kutatua changamoto za kibiashara. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala min asma'ihi, katika majina yake, huwal muntakimu, yeye ndiye mwenye kuangamiza. Muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala auangamize uadui ambao umetawala katika miili yenu na katika milango yenu ya mali, biashara zenu, ndoa zenu na kadhalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuangamiza uadui. Na ibada hii ya dua ni kila siku na muda wote, hakuna likizo. Maadhali maisha yanaendelea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuazima pumzi, unaishi katika dunia hii, basi elewa kwamba ibada ya dua ni siku zote na muda wote. Na ndiyo maana tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah ta'ala 24 saa, alikuwa ana kawaida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku masaa 24. Alikuwa anapoingia nyumbani kwake anafanya dhikri, anapotaka kulala anafanya dhikri, anapotoka nyumbani anafanya dhikri, anapotaka kuvaa nguo zake pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya dhikri. Hata anapojitazama kwenye kioo Mtume alikuwa akifanya dhikri. Ndio maana kawafundisha wafuasi wake waombe dua pindi wanapokuwa wanajitazama kwenye kioo. Lakini leo mtu unajitazamia tu. Wakati mwingine unaweza ukajidhuru wewe mwenyewe kwa kutazama kwenye kioo pasina kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapanda usafiri, anapanda kipando, alikuwa yuamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposhuka kwenye kipando anamtaja Allah. Lakini pia hata alipotaka kuingia chooni alikuwa akimtaja Allah. Anapotoka chooni humtaja Allah. Anapoingia msikitini humtaja Allah. Anapotoka msikitini humtaja Allah. Maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tunasema hizi dua hizi ni kila siku na mara zote. Na dua ndiyo ubongo wa ibada. Dua ndiyo ibada yenyewe. Na unapokataa kuomba, Allah anakuhesabu kwamba wewe ni miongoni mwa waja wenye kibri. Na kibri ni vazi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yoyote mwenye kuniondoshea vazi langu sina jazaa ya kumlipa isipokuwa ni kumtia katika moto.
Kwa hiyo ukiwa hutaki kuomba dua wewe una kibri. Na unapokuwa na kibri, jua kwamba umevaa vazi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama umelivaa vazi la Mwenyezi Mungu, basi malipo yake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu. Wal ibadatu huna huwa dua, na neno ibada lililowekwa hapa kinachokusudiwa ni dua. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hao wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Sasa ukifanya kibri kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaingizwa motoni. Na kwa nini unaingizwa motoni? Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumwomba Allah, lazima utafungua mlango mwingine wa kumwomba asiyekuwa Allah. Utafungua mlango mwingine wa kutatua shida zako kwa njia za kishirikina. Sasa ukishatumbukia huko, malipo yake ni kutiwa motoni. Leo mtu hawezi kutatua changamoto za kiafya mpaka akapiga ramli. Tena anapokuja, cha kwanza unamwambia eleza shida zako. Yeye anasema mimi nidhani unanitazama, unanichunguza. Yaani ndivyo tulivyozoezwa. Huwezi ukatatua changamoto za kiafya mpaka upige ramli. Huwezi kutatua changamoto za kiuchumi mpaka upige ramli. Huwezi kutatua changamoto za kindoa, changamoto za kazi mpaka upige ramli. Hii ndiyo shirki yenyewe hii. Kwa sababu mafatihul ghaibi khamsa, funguo za kutambua mambo ya ghaibu, mambo ya siri ni tano. Miongoni mwa hayo mambo matano, hakuna anayejua kitakachotokea kesho isipokuwa Allah. Hakuna anayejua nafsi itafia katika ardhi gani isipokuwa Allah. Hakuna anayejua mvua itanyesha lini isipokuwa Allah. Kuna mambo mengine hakuna mwenye kuyajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuijua shida yako wewe ni rahisi sana, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanakutokea, ukimuhadithia shekhe dalili zake anatazama kwenye vitabu, lazima atakupa jibu. Kama ni miguso ya kishaitani atakwambia wewe unasumbuliwa na miguso ya kishaitani, na kama ni miguso ya kichawi atakueleza kwa hicho unachonieleza na kwa dalili hizo moja kwa moja ni miguso ya kishaitani. Lakini kama umehusudiwa, kama umedhuriwa na macho, pia shekhe ukimweleza atatazama dalili hizo ndani ya vitabu na atapata jibu, kwa sababu mambo yote wanawazuoni wamekushaweka wazi. Ndiyo maana tunasema dua ni kila siku na mara zote, na wala msichoke kuja kuomba dua. Kuna mtu mwingine anakuja kwenye dua akisikia kuna dawa inagawiwa bure, yaani dawa anaona ni bora kuliko dua. Pamoja na kupewa dawa, lakini mwenye kuponya ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima umuombe Allah akuponye kupitia hiyo dawa unayopewa. Kwa hiyo nyinyi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni ilham ya kuhudhuria katika dua kila siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, mmepewa kheri kubwa sana. Kila siku unao wajibu wa kufanya wingi wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina ya wale waliopigana vita vya Badri. Na jana nilieleza tunapotaja dua ya Ahli al-Badri, kuna baadhi ya watu husema kwamba huu ni ushirikina.
Huo ni uchache wa maarifa. Wale wenye kuisoma AHLUL-BADRI waulize basi AHLUL-BADRI ni kitu gani, wakueleweshe. Pengine wewe umedakia mambo juu juu, kama ni treni umeidandia kwa mbele, hujui. Waulize wenye kujua nini maana ya dua ya AHLUL-BADRI. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Sasa wenye AHLUL-BADRI wenyewe waulizeni, watakuelezeni nini maana ya AHLUL-BADRI. Kwanza tunapozungumza neno AHLUL-BADRI tunawakusudia wale masahaba 313 waliopigana vita vya Badri. Ndio vita vya mwanzo kupiganwa katika Uislamu, ambapo makafiri walikuwa 1000, Waislamu walikuwa 313, na hawa wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio AHLUL-BADRI. Sasa tunaposema dua AHLUL-BADRI, dua ya AHLUL-BADRI, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo chetu cha kutambua mchango wao walioutoa katika dini hii, kuitambua thamani yao katika dini hii, na kwa mapenzi tulionayo ya kuwapenda wao. Kwa hiyo tunamuomba kwa matendo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba kwa matendo yako Allah ni jambo ambalo linakubalika katika Uislamu. Yaani leo unaweza ukatoa sadaka ukampa maskini, kisha ukasema, Mwenyezi Mungu, sikutoa sadaka hii ila nimeitoa kwa kutafuta radhi zako. Ikiwa nimeitoa sadaka hii kwa ajili ya kutafuta radhi zako, basi ninakuomba nitatulie shida yangu 1, 2, 3. Hapo unakuwa umetawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa kitendo chako cha kutoa sadaka. Ni jambo ambalo linakubalika. Lakini si sadaka peke yake. Unaweza ukaamka yaumul ithnain au yaumul khamis ukasema leo mimi ninaamua kufunga lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa katika saumu unaruhusiwa kumwambia Allah, Mwenyezi Mungu, sikufunga ila nimefunga kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ninakuomba kwa ibada yangu hii ya saumu nitatulie shida zangu 1, 2, 3. Hapo unakuwa umetawasali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ibada yako ya saumu. Ni jambo ambalo linakubalika katika Uislamu. Lakini pia unaweza ukatawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfundisha mtu jambo jema, na ukasema, Mwenyezi Mungu, sikulifanya hili isipokuwa nimelifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Sasa kwa kitendo changu hiki ninakuomba unitatulie shida zangu 1, 2, 3. Inakubalika. Ushahidi ni ile hadithi ya watu wa pangoni. Naomba mnisikilize vizuri. Na mama yetu, mtoto kama anafanya fujo unamtoa nje kidogo. Ushahidi ni hadithi ya pangoni. Kuna vijana watatu walikuwa wanasafiri, wameenda safari yao, ikafikia wakati wamechoka, na kuna wengine wanasema usiku uliingia, wakasema safari hii tunapita kwenye mapori na huenda kukawa na wanyama wakali, tutafute mahala tupumzike. Wakaliona pango, wakaingia ndani ya pango. Walipokuwa katika lile pango, kukadondoka jiwe.
likaja likaziba ule mlango wa pango. Jiwe zito, hawana uwezo wa kusema watasukuma wakiwa ndani ya pango, na wakiendelea kukaa humo wanaweza wakafa tu kwa njaa. Wakati mwingine hewa inaweza ikakosekana, wakafa kwa kukosa hewa. Kimbilio lao ni wapi sasa? Kifo wanakiona kiko mbele yao. Wakakaa, wakajadiliana, wakashauriana, hakuna kitakachotuokoa na tatizo hili isipokuwa kila mmoja amuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe kwa ibada aliyowahi kuifanya, akumbuke ibada kubwa alowahi kuifanya, basi amuombe Mwenyezi Mungu kupitia ibada hiyo. Hilo ndilo litakalotunusuru sisi na matatizo haya yaliyotusibu. Sasa mwenzangu na mimi, kama hauna ibada yoyote ya maana uliofanya na umetokewa na tatizo hilo, unaomba nini? Na hapa tunafundishana, hata huko katika shughuli zako limekutokea tatizo zito na unaona huna mahala pa kukimbilia, kumbuka wema ulioufanya, kisha umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja nilifanya wema huu, sikuufanya wema huu ila niliufanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, e Mwenyezi Mungu. Ikiwa nilifanya kwa lengo la kutafuta radhi zako, na kuomba nitatulie shida yangu hii. Wallahi, dua zinazoambatana na matendo haya mema, majibu yake ni ya haraka sana. Tunaelezana, ukipata na shida sio mpaka ukimbie uje huku. We mwenyewe unaweza ukakaa na ukamuomba Allah kwa amali yako njema uliowahi kuifanya, na Mwenyezi Mungu akatatua changamoto zako. Sasa hawa wako ndani ya pango, jiwe limeziba mlangoni pale na hawawezi kusukuma wakatoka. Wanashauriana, wanaambizana, hakuna kitakachotuokoa sisi na tabu hii isipokuwa kila mmoja afikirie amali njema aliyowahi kuifanya katika umri wake. Mmoja akakumbuka akasema, e Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na mtoto wa shangazi yangu ambaye ni binti, na alikuwa ni mzuri kweli kweli, alikuwa amekamilika kwenye kila idara, na mimi nilikuwa ninampenda kuliko vitu vyote. Nikamtaka kimwili akanikatalia. Lakini masiku yameenda, siku moja umefika mwaka wa njaa, kwa shangazi yangu hawana chakula. Akanijia yule binti akiomba dirhamu 100 nimpatie. Nikamwambia mimi niko tayari kukupatia hizo dirhamu 100, lakini kwa sharti moja tu, ile shida yangu nilokutaka ile ukanikatalia, nataka unitimizie, mimi sina shida, nitakupa. Yule binti kwa sababu hana njia nyingine na shida ndiyo shida, akakubali. Nilipotaka kumkalia katikati ya mapaja yake, yule binti akaniambia, la tafuddu alkhatima illa bihaqihi, tafadhali usivae pete ila kwa haki yake. Hujui kwamba hii ni zinaa, wataka kuniingilia na kalia kwa si mume wangu, hakuna ndoa hapa. La tafuddu alkhatima illa bihaqihi, usivae pete bwana ila kwa haki yake, usiuondoshe ubikra ila kwa haki yake. Aliponitamkia maneno hayo, pale pale kukaingia kwenye moyo wangu imani, moyo wangu ukaingiwa na hofu, nikajitoa kwenye mapaja yake, nikampa zile pesa na nikamwambia nenda. Ya Rabbi, sikulifanya hili isipokuwa nililifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Kama nililifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, ninakuomba tusaidie shida hii. Hili jiwe ndio jiwe limeshaziba hapo. Aliposema maneno hayo, lile jiwe likasogea kidogo, mwanya ukapatikana, lakini ni mwanya ambao hauwaruhusu wao kupita.
Bado njia haitoshi. Mwingine naye akakumbuka, akasema, Mwenyezi Mungu, mimi niliwahi kumuajiri mfanyakazi, niliajiri wafanyakazi wengi na wote mimi niliwalipa ujira wao, isipokuwa mfanyakazi mmoja tu aliacha kazi akaondoka bila kuchukua malipo yake, na mimi sikufahamu mahala alipo. Nikajiuliza, hizi pesa nitazipeleka wapi? Basi nilianza kuzizalisha zile pesa, zikawa nyingi, nikanunua mbuzi wakazaana, ikafikia nikanunua ng'ombe wakazaana kwa pesa zile, mpaka tukafikia kiwango cha kununua ngamia, wale ngamia wakazaana, ikabidi ninunue watumwa watakaohudumia ile mifugo. Watumwa wakawa wengi, lakini ni pesa ya mtu hii, ni ujira wake, aliacha kazi akaondoka, sikufahamu kaenda wapi. Siku isiyokuwa na jina, yule bwana kaja ananiambia, unanikumbuka? Nikamwambia nakukumbuka bwana, nimeijia ule mshahara wangu ule ambao niliuacha. Yule bwana akamwambia, sasa anazungumza kumwambia Allah, nikamwambia yule bwana, hizi mali zote unazoziona hizi, hawa mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, watumwa, ni mali yako. Yule bwana akasema, usinitanie, mimi sikuacha pesa nyingi kiasi hiki. Yule bwana akamwambia, ule mshahara uliouacha ule, nilinunua mbuzi wakazaana, kondoo, ng'ombe wakazaana, ngamia wakawa wengi na watumwa. Hii ni haki yako. Yule bwana akaanza kuswaga wale ng'ombe na ngamia na watumwa wote, kaondoka nao, hakuacha hata kitu. Sasa huyu bwana akasema, Mwenyezi Mungu, ikiwa nililifanya hili kwa lengo la kutafuta radhi zako, sikutaka kufanya dhulma, ninakuomba utusaidie shida hii, hatuna mahala pa kukimbilia isipokuwa ni kwako. Aliposema tu hivyo, jiwe likasogea tena, mwanya ukaongezeka, lakini ni ukubwa uwazi ambao hauruhusu wao wapite. Watatu na yeye akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nina wazazi wangu wawili ambao walizeeka wakawa hawana uwezo wa kujihudumia. Mimi nikawa nawatumikia wazazi wangu, nikawa ninawapa chakula kabla ya kuipa familia yangu. Wakipata chakula wao, ndio sasa namwangalia mke wangu, naangalia watoto wangu, lakini kabla ya wazazi wangu ni marufuku familia yangu kula. Lakini siku moja mimi nimepata safari katika shughuli shughuli huko, nikachelewa kurudi. Nimerudi nyumbani nikawakuta wazazi wangu wamelala, hawajala chakula, na mimi ndo nilikuwa nikiwalisha. Nikaenda kukamua maziwa kwenye kata, kisha nikaja nayo, nimewakuta wazazi wangu wamelala. Nikaona tabu kuwaamsha, nitawakatisha usingizi, nitakuwa nimewakera. Lakini pia nikiwaacha walale bila kula, nayo ni kero. Kwa nikawa katika hali ya kujishauri, huku nimeshika ile kata ya maziwa mkononi mwangu. Watoto wangu wanalia kwa sababu ya njaa, wanashika miguu yangu, tuna njaa. Lakini najisikia vibaya kuwapa kwanza wao kabla ya wazazi wangu. Basi nilikaa nimeishikilia ile kata ya maziwa ile mpaka kuna kucha alfajiri, ndio nawapa wazazi wangu wanakula. Kisha baada ya hapo sasa watoto wanafuatia. Ya Rabbi, nilifanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ikiwa nilifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi, shida hii tuweze kutoka. Lile jiwe likasogea, ukapatikana mwanya, wakaweza kutoka. Hawa wameomba kupitia matendo yao mazuri walioyafanya. Hivi kuna mtu kati yenu nyinyi ana wasiwasi na wale maswahaba 313 waliopigana vita vya Badri? Yupo? Ikiwa walipigana na ikawa ni sababu ya dini kutufikia, kuna shida yoyote katika kuwapenda?
Kuna shida yoyote katika kutambua thamani yao? Kuna shida yoyote katika kutambua mchango wao? Bila shaka kila mmoja anawapenda na kila mmoja anawathamini na kila mmoja anatambua mchango wao katika dini hii. Sasa kule kuwapenda na kule kuwathamini na kule kutambua mchango wao katika dini hii, minal a'mali saliha, ni katika matendo mema, allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah ta'ala, ambayo inafaa Muislamu kujiweka karibu kupitia matendo hayo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutatua changamoto alizonazo. Yaani ukihisi kwamba wewe unawapenda hao, unawathamini, unatambua mchango wao, ukihisi kwamba una kitu hicho katika moyo wako, basi jua kwamba hilo ni tendo jema ambalo inafaa kwa tendo hilo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akutatulie changamoto za kiafya, akutatulie changamoto za kiuchumi, atatue changamoto za kibiashara, atatue changamoto za ndoa, kazi na kadhalika. Ndiyo maana dua yetu inaanza hivi. Kwa wale ambao wanaosema ni ushirikina wasikilize vizuri kabisa, manake watuulize sisi wenye kusoma hii AHLUL-BADRI, hoja zipi mnazozitumia kuonyesha kwamba sio ushirikina? Watuulize sisi, kwa sababu sahibul baiti adra lima fiha, mwenye nyumba ndio anajua kilichomo ndani ya nyumba, si ndivyo eh? Sahibul baiti adra lima fiha, mwenye nyumba hujua kilichomo ndani ya nyumba. Dua yetu inaanza Allahumma inni as'aluka bisayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almuhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba. Hii khitabu anaelekezewa nani? Alayhi wasallam almuhajiri. Na watu wa lugha wanasema be iliyopo hapa baul illa ni be ya sababu, kwa sababu ya mapenzi ninayompenda Mtume, kwa sababu ya kutambua thamani ya Mtume, kwa sababu ya kutambua mchango wa Mtume, kutambua mchango wa Mtume katika dini hii, minal a'mali saliha, ni katika matendo mema, allati yataqarrabu biha almu'minu ila Allah, ambayo anaruhusiwa Muislamu kujikurubisha kwa matendo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allahumma inni as'aluka bi sayyidina Abi Bakar Siddiq al-Muhajiri, hivyo hivyo kutambua mchango wa Abu Bakar na kutambua thamani ya Abu Bakar na kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda Abu Bakar. Kwa hiyo wanatajwa hawa masahaba wote 313. Kila kitamkwa sahaba anatamkwa kwa kuutambua mchango wake. Unamueleza Allah, natambua mchango wa sahaba huyu. Kule kutambua kwangu mchango wa sahaba huyu katika dini hii ni katika matendo yangu mema, ninakuomba unijibu kupitia matendo yangu mema. Unajibiwa kama waliojibiwa wale watu wa pangoni wale. Ndio maana ikisomwa vizuri hii huwa ina majibu ya haraka sana ikisomwa vizuri. Mwaka jana mimi kuna watu wameniijia kabla ya dua ya AHLUL-BADRI. Mmoja akanieleza, Shekhe, mimi nina kijana wangu nimemzaa, anasikia, anaona, mpaka amesoma primary kamaliza. Alipoingia form 1 tu ikawa hasikii na ikawa haoni. Na mwanzo wa kutokusikia kelele, kuna filimbi zilikuwa zikipigwa, anasikia kelele kwenye masikio, lakini pia alikuwa anaona ukungu kwenye macho. Tumeendelea hivyo mpaka masikio yakafunga na macho pia yakawa hayaoni. Nikamweleza yule mzazi kwamba hii ni asihiru tusabibu alfashla fi dirasati wa taalim. Mwanao kafanyiwa uchawi unaomzuia kusoma na kupata taaluma, hawataki aendelee. Na bila shaka aliyehusika ni shaitani wa kijini ambaye ameingia kwenye ubongo katika markazu lisam'i wa markazu lilbasari, kwenye kituo kinachotafsiri usikivu na kile kituo kinachotafsiri kuona. Na hizo ndizo kelele alizokuwa anazisikia na ukungu aliokuwa akiuona kwenye macho. Nikamwambia pamoja na kwamba umejiunga katika huduma za private, jitahidi ushiriki dua ya Ahli al-Badri. Kusema kweli, huwa tunafanya dua kubwa sana, tunaitendea haki, hatufanyi khiana. Na kweli alishiriki na yule kijana, kajiandikisha, akamchukulia kadi, tukampatia chupa moja ianze kufanya operation mapema kama hivi. Na siku ya AHLUL-BADRI akahudhuria hapa, tukafanya AHLUL-BADRI mpaka tukamaliza, tukamwelekeza namna ya kufanya baada ya dua. Baada ya mwezi mmoja wanakuja wale wazazi na mtoto wao, wanasema, Sheikh, sisi bana hatutaki kuzungumza chochote, muulize chochote huyu atakujibu, na muonyeshe rangi yoyote atakwambia hii ni rangi fulani. Baada ya dua ya AHLUL-BADRI. Hayo ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shida zako ukizipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa ukamuomba kupitia a'malu saliha, matendo mazuri ulionayo wewe, Allah hakuachi hivi hivi. Lakini kuna mwingine alinijia mwaka jana, ananiambia, shekhe, ni mwanamke, mimi nilipata ujauzito, ilipofika miezi mitatu ule ujauzito nilikwenda nikaupima ukaonekana upo, lakini ilipomalizika miezi 6 dalili za ujauzito ziko, kila kitu anachopata yule mjamzito na mimi napata, anachohisi mjamzito mimi nahisi, lakini nikipima mkojo ujauzito hauonekani, nikienda ultrasound hawaoni chochote. Hivi ninavyozungumza sasa nina miaka hii na hali hiyo, dalili za ujauzito na ujauzito hauonekani wala hauzaliwi. Nikamwambia ujauzito wako umefanyiwa michezo ya kishirikina, umefichwa. Sasa mi sina cha kukusaidia, tunayo dua hapa ya AHLUL-BADRI, jitahidi jiandikishe, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni michezo ya binadamu akuangamizie michezo hiyo na akunusuru na janga hilo. Na kweli alishiriki. Baada ya dua ya AHLUL-BADRI tulikuwa tunatoa suluhisho oili, tukamwelekeza namna atakapokwenda kuitumia ile suluhisho, katumia. Baada ya wiki 3 anakuja na simu yake smartphone, ananionyesha picha ya limdudu ambalo lina uhai. Anasema hili bana ndo limetoka ukeni, mdudu akiwa hai. Ananiambia na mpaka sasa hivi yupo, shekhe, tufanye nini? Nikampa baadhi ya dawa, nikamchanganyia na majivu na chumvi, nikamwambia nenda kamwagie. Baada ya dakika 5 lile dude likapoteza uhai. Nikamwambia kusanyeni majani, chomeni, chimbeni shimo, fukieni. Hivi tunavyozungumza, huyo mama ana mtoto mwingine ana miezi hii 2, kwa sababu female reproduction system ikabakia kuwa salama, akabeba tena ujauzito, kajifungua na mtoto na miezi hii. Nazungumza ni mwaka jana. Nataka kuonyesha kwamba dua hizi zina msaada mkubwa, usidharau. Sasa kwenye majumba haya ndio usiseme. Kuna mmoja ananijia mwaka jana hii, yani wote hao nawaelezea sio mwaka juzi, ni mwaka jana. Ananiambia, shekhe, mimi ninapolala nyumbani kwangu ikifika majira ya saa 8 usiku Kwanza usingizi huwa unakata kabisa kabisa, sipati usingizi. Hawapo watu wa aina hiyo. Asema kile ikifika saa 8 usiku lazima usingizi ukate, na sio kukata tu, na ninahisi maumivu, mwili unachemka, natetemeka baridi, silali tena mpaka alfajiri. Ikifika alfajiri ndio naanza kupata usingizi na maumivu yanaanza kuniambia bye bye. Shekhe, hali hii mimi nimedumu nayo miaka 5 shekhe. Shekhe, ni nini? Nikamwambia hiyo ni masu zamania, ni mguso wa kichawi uliofungamanishwa na muda maalumu. Yaani alipokuroga yule mchawi alinuia ikifika saa 8 tu huyu asipate usingizi na aanze kuugulia maumivu. Hii kitaalamu tunaita ni masu zamania, ni mguso wa kichawi uliofungamanishwa na muda. Kama tu hivi, mara nyingi tunapokuwa tunaelekea kwenye msimu wa AHLUL-BADRI, mimi huwa nawashauri kuisomesha we mwenyewe huwezi, hebu jitahidi ujiunge kwenye hiyo AHLUL-BADRI. Tutakaponuia kushambulia uadui na we unuie. Kweli akajiunga, kashiriki kwenye dua hiyo. Imemalizika dua, tumempa maelekezo namna ya kufanya. Yaani baada ya wiki moja tu ananiambia, shekhe, napata usingizi na kile nilichokuwa nakiona sikioni tena. Hii sio propaganda jamani. Watu wanashuhudia mambo makubwa sana baada ya dua hii. Na anadai kwamba kahangaika sana, ile masu zamania imemng'ang'ania. Ule mguso wa kichawi uliofungamanishwa na muda umemng'ang'ania. Lakini mwingine mpaka alikimbia nyumba yake na mji. Ananiambia, shekhe, mimi nikiwa ndani ya nyumba yangu mimi nasikia dhiki na banana, kifua kama vile kinataka kupasuka hivi. Lakini nikisafiri tu, nikatoka nyumbani kwangu, nikatoka na kwenye mji wangu, nikaenda mfano Dar es Salaam, mi kule nakuwa buheri wa afya, ni mzima wa afya. Lakini nikirudi tu Mwanza tayari matatizo yanaanza, mgonjwa maututi. Nikamwambia hiyo ni masu makania, ni mguso uliofungamanishwa na eneo maalumu. Mguso wa kichawi umefungamanishwa na eneo maalumu, na eneo lenyewe ndio mji huu wa Mwanza na nyumbani kwako. Na mara nyingi wachawi huwa wanatumia wanapotaka kumhamisha mtu akimbie nyumba yake, akimbie mji, ndio wanafanya hivyo. Akiwepo tu kwenye nyumba hiyo matatizo yanaanza, au kwenye mji huo, basi yeye atakimbia nyumba, atakimbia mji. Kitaalamu inaitwa masu makania, ni mguso wa kichawi uliofungamanishwa na eneo maalumu. Akifika eneo lile matatizo huanza. Naye tulimshauri, mpaka leo yuko Mwanza na nyumba yake hajauza. Sasa mnapoambiwa kushiriki kwenye dua kama hii, jitahidini mshiriki, na hata wale wanaokuelezeni waambieni pale hawaombwi watu wale maswahaba 313 hawaombwi hao, anaombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunawaomba, tunamuomba Allah kwa matendo yetu mema ya kuwapenda wao, kutambua thamani zao na mchango wao katika dini hii. Mmesikia kisa cha watu wa pangoni namna Allah alivyowajibu papo kwa papo, na mimi nataraji Allah anakwenda kutujibu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Itagawanyika katika sehemu tatu dua yetu. Sehemu ya kwanza itakuwa atarajumu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu aangamize uadui tulio nao. Sasa wewe utataja kwenye mwili, nyumbani kwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako na kadhalika. Utataja sehemu ya kwanza, Allah aangamize. Sehemu ya pili tutakapokuwa tukiisoma, utamuomba Allah arudishe uadui kule ulikotoka. Usimtaje mtu, Mungu ndiye anayemjua adui. Usitaje mtu, unaweza ukataja mtu kumbe si adui yako. Kwa hiyo usitaje, ni kusema tu, Mwenyezi Mungu, na kuomba unirejeshe, unirudishie uadui kule ulikotoka, basi. Na sehemu ya tatu itakuwa alwiqaya, ni kumwomba Allah akutengenezee ulinzi kwenye mwili wako, ulinzi katika nyumba yako, Ulinzi katika eneo lako la biashara, ulinzi katika ndoa yako. Na tulisema dua tunazozisoma sisi kituoni ni dua tiba, sio dua chukuchuku. Munazifahamu dua chukuchuku eh? Dua chukuchuku ni zile dua zisizokuwa na dawa. Sasa sisi tunafanya dua tiba, ni dua lakini zinaambatana na nini? Na dawa. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vingine alikuwa hafanyi chukuchuku. Vitu vingine Mtume alikuwa hafanyi chukuchuku, zilikuwa ni dua lakini zinaambatana na mambo fulani. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuhama Maka kwenda Madina, Makoraishi walipotaka kumuua na wakaizingira nyumba yake na Mtume akiwa ndani, Allah alimpa ilham akamwambia, soma maneno yanayopatikana katika aya ya 9 katika surati Yasin, lakini yasiwe maneno tu peke yake, chukua na mchanga. Sasa kisomo alichokifanya Mtume ni kisomo tiba hiki, na wala sio ushirikina, ni kisomo tiba. Kachukua mchanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana wamesinzia, Mtume anapita anawamwagia mchanga, anakwenda paka nyumbani kwa sahaba wake Abi Bakar. Wanaanza safari ya kutoka Maka kwenda Madina. Wale mabwana wamekoroma, wamezunguka nyumba. Kisha anawauliza, nyinyi mnafanya nini hapa? Ah, sisi tumsubiri Mtume hapa, msubiri Muhammad hapa. Ah, nyinyi mna akili, mbona kapita mbele yenu? Wale mabwana hawaamini kama kapita mbele yao, maana walikuwa makini kweli kweli, na walikuwa wanaamini ama zao ama zake. Wale walipokuwa hawasadiki kwamba Mtume kapita mbele yao, yule kijana akawaambia, kakumwagieni mchanga, tazameni kwenye vichwa vyenu kuna mchanga. Wale kutazama katika vichwa vyao, kweli mchanga upo. Mtume kasoma, lakini kile kisomo kimeambatana na nini? Hivi ndio visomo tiba. Kwa hiyo kuna dua tiba ambazo ndio tunafanya kwenye kituo chetu hiki. Ukiwazuia watu hata kusomea ule mchanga ule, si umewazuia katika Uislamu kusomea mchanga? Watakwenda kwa Mwamposa wanapewa ule mchanga kijiko kimoja 1000 na hakijasomewa lolote. Sababu utakuwa ni wewe, kwa sababu umezuia jambo ambalo ni jaiz, linajuzu katika Uislamu. Sasa Mtume alifanya ule mchanga kausomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema fasalu ahla dhikri in kuntum ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Mtume katumia mchanga hapa. Haya, tazama kwenye vita vya Badri, masahaba wapo 313, makafiri 1000. Vita vinataka kuanza, Mtume analitazama kundi la masahaba wake ni wachache kwa idadi. Allah anampa ilham, Mtume anainama ardhini, anachukua tena mchanga, tena kiganja kimoja tu, kisha anatamka maneno haya, wama ramaita idh ramaita walakin, anatamka maneno haya shahatil wujuh, maneno mafupi kabisa, shahatil wujuh. Baada ya kuyatamka, anarusha ule mchanga upande wa maadui. Mchanga, kisomo tiba hiki. Wale maadui ule mchanga unawafika kwenye macho yao wote 1000. Angalia kiganja kidogo tu, kiganja kimoja cha mkono. Wengine mchanga unawaingia kwenye pua zao, wanadhoofika, hawaonani. Waislamu wanawapiga. Mtume na masahaba wanaibuka kuwa washindi. Kafanya nini Mtume? Katumia mchanga, kisha kasoma kisomo tiba hiki. Hao kina Mwamposa wametoa kwenye Uislamu. Watueleze Yesu alisomea mchanga lini kama wao ni wafuasi wa Yesu? Lakini Mtume kasomea mchanga wakati anahama Maka anakwenda Madina kwenye vita vya Badri, Mtume kachukua mchanga kausomea. Haya ni mambo yetu sisi haya. Lakini sio vita vya Badri tu. Hebu tazama katika vita vya Hunaini.
Waislamu walipoelemewa, Mtume alichukua tena mchanga akasema shahatil wujuhu, akarusha. Ikawa ni sababu ya Waislamu kushinda. Huu ni mchanga huu. Ndiyo maana hata ukirambwa na nguruwe, nguruwe akikuramba unatakiwa uoshe mara 7, lakini josho moja liwe kwa mchanga. Sisi tunaujua mchanga kuliko hao wenzetu. Sisi ndio wenye mchanga. Sasa kuna vitu kama hivi, watu wanapoelezwa, mtu anakimbilia ushirikina. Ushirikina ameombwa asiyekuwa Allah. Ushirikina ameabudiwa asiyekuwa Allah. Ushirikina umemuomba pamoja na Allah kiumbe. Ushirikina umemwabudu kiumbe mwingine pamoja na Allah. Ushirikina unatoka wapi? Kusomea kitu kama alivyofanya Mtume. Ikiwa unaruhusiwa kuyasomea maji, kwa nini usiruhusiwe kusomea kitu kingine? Na ukajaalia kheri za kile kisomo zimeenda kwenye kile kitu. Tunaseminishana ili mkiulizwa kule, maanake kuna propaganda, muwe mna majibu ya kujibu. Kwa hiyo ukijiandikisha tutakupatia chupa ambayo ndani yake pana dawa, na katika Uislamu tunaruhusiwa kutumia dawa. Ndani yake kuna mbaazi ulosagwa vizuri, ndani yake kuna mkunazi, ndani yake kuna msaka uchawi, ndani yake kuna dawa inayoitwa mlinzi, kuna msungururu, kuna mdawadawa, kuna chumvi ya mawe. Sasa kuonyesha kwamba hatutegemei dawa peke yake, ile chupa imezungushiwa aya za Qur'ani. Aya ya kwanza ni ile ile aliyoitumia Mtume, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wale wakalala hawakumuona Mtume, imezungushwa kwenye chupa. Maneno mengine ni yale aliyoyatamka Mtume wakati anachukua mchanga akasema shahatil wujuh, akarusha, akashinda. Yameandikwa, yamezungushwa kwenye hiyo chupa. Lakini maneno, jiandikishe mapema. Na pia ukijiandikisha mapema utapata wasaa wa kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu matatizo yenu wengine ni sugu, yanahitaji uitumie dawa kwa kurudia rudia. Kwa hiyo insha Allah, baada ya speech yangu hii tutagawa dawa, tutasoma dua. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe. Umejiandikisha kwa ajili ya mwili, lakini unayo nyumba, unaruhusiwa pia kujiandikisha kwa ajili ya nyumba. Au uliandikisha kwa ajili ya nyumba, hujajiandikisha kwa ajili ya mwili, unaruhusiwa pia kujiandikisha kwa ajili ya mwili. Na watu ni wengi sana, na huenda sidhani kama huu mwezi utaisha bila kukamilika hiyo idadi ya watu 400. Na sio kwamba nazungumza urongo, kwa sababu nilifuatwa mimi na uongozi, nikaelezwa bana, unapokuwa na jambo kama hili fanya kule, furahisha, hapa utaua watu. Nafurahisha jamani, ni gharama kutengeneza uzio, bila hivyo mtu anaweza akashiriki kila mtu. Kwa lazima tuchukue idadi tu maalum. Kwa jitahidini muwahi mapema ili uweze kushiriki katika dua hii. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.